Niwaambie, mnakumbuka tulipita mwaka 2021 baada ya msiba mzito wa kuondokewa na mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake, amsamehe makosa yake, amuongezee katika mema yake na muingize katika pepo ya Firdaus. Watu wengi walidhani tungetetereka, lakini pia kulikuwa na maswali mengi baada ya kuwa chama chenu kimemchagua Mheshimiwa Othman kujaza nafasi moja katika nafasi mbili alizokuwa nazo Maalim Seif. Mnakumbuka tulipita kote na sisi wenzake tukawa tunakwambieni kwamba tumejiridhisha na tukakuombeni na nyie mridhike kwamba hatuna wasiwasi, Mheshimiwa Othman ndiye mtu sahihi wa kuvaa viatu vya Maalim Seif. Kwa muda mrefu mwenyewe alikuwa akituambia kavishika mkononi kwa sababu havimwenei miguuni. Ni mengine mnayajua, mengine hamyajui, tulimeza viongozi wenu. Nashukuru kalianza vizuri hili Mchinjita kwamba Zanzibar haikupita mara hii yale ambayo yalipitikana upande wa pili. Msifikiri hatukuwa tumepangiwa kama yale. Kwa hakika tulipangiwa zaidi ya yale. Na nikwambieni, hasa kisiwa cha Pemba kama kawaida yao, sio? Na tulikuwa tunayajua yote, lakini hamkutusikia hata siku moja tukikwambia ni nini kimeandaliwa. Tuliamua kwa sababu ndio dhamana ya uongozi kuyabeba, na ndio tulikuwa tumeyabeba sote viongozi, lakini bila shaka masuuli wa mwisho ni kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na tukikumbuka kwamba kwake yeye alikuwa ni majaribu ya kwanza, kwa sababu ulikuwa ndio uchaguzi wa mwanzo akiwa kiongozi wa chama na akiwa mgombea wa urais. Lakini kwa busara alilomjalia Mwenyezi Mungu, kwa hikma aliyomjalia Mwenyezi Mungu, na sisi washauri wake tukishauriana naye, tukaivusha Unguja na Pemba salama, alhamdulillah. Tulipata maumivu na machungu mengine ya kudhulumiwa haki zetu, lakini angalau mara hii hatukuwa na kazi ya kupokea maiti au kuokota maiti. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini Mwenyezi Mungu kasema kila jambo kalijalia sababu, na sababu katika hili ni mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini sio hilo tu, baada ya pale yakaanza mazungumzo miezi 8, na mtakumbuka mwenyewe atakuja kueleza, lakini mimi naomba nilikumbushe moja tu. Mazungumzo yale yalipoanza tarehe 9 Novemba tulikuwako Pemba, mwenyekiti akaitwa ghafla. Tulikuja kwa ziara ya kuja kuweka sawa hali baada yaliyotokea katika uchaguzi. Mnakumbuka akaenda Unguja asubuhi akarudi jioni, na tangu wakati ule kaiongoza safari hii. Tunachoweza kuwaambia katika miezi 8 hii ni jinsi gani tumeona kwa mara nyingine tena kwamba viatu vya Maalim Seif vimemwenea sawa sawa miguu yake Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie umri na afya, akuzidishie hikma na busara, akuongezee elimu na maarifa.
ili safari aliyoianza Maalim na wenzake wengi wameshatangulia mbele haki tuikamilishe inshallah, tukiiona na wewe ukiongoza katika hatua hiyo inshallah. Sisi viongozi wenu nikwambieni, hatuna wasiwasi, tunajiona tuko salama katika mikono ya Othman Masoud Othman. Na katika hili tuna haki ya kuishukuru Wete. Wete ilituzalia Maalim Seif, Wete imetuzalia Othman Masoud Othman. Kwa hivyo hiyo la kwanza tunataka kusema tumshukuru sana mwenyekiti kwa kazi aliyoifanya. Bila shaka alikuwa na mwenzake Babduni, bila shaka alikuwa na kamati iliyotajwa hapa ya watu wanane tukimshauri, lakini mwisho wa siku kama tunavyosema yeye ndiye mas'ul, na katika hii kaifanya kazi uzuri sana. Nikwambieni sisi hatuna shaka, tunaamini inshallah dhati yetu, malengo yetu, madhumuni harakati hizi yatakwenda kutimizwa chini ya mikono ya Othman Masoud Othman inshallah. Katika tutafika vipi, mtakuja kuyaona akiyaeleza hapa yaliyofanyika katika miezi minane. La pili, baada ya hilo la kwanza, mwenyekiti alipokuweko Ikulu wakati anatoa hotuba yake, imesemwa alitaja kuna makundi matatu katika safari hii, sitaki kuyarejea, lakini alilitaja kundi la tatu hasa, na nikwambieni hilo huku kwetu mie silioni. Wanaweza kuwa wengine na mambo yao, lakini silioni. Lakini tunajua wako katika nchi hii, kama alivyosema mwenyewe, wachache, na katika vikao vyao huko walizungumza, wengine walihamaki sana, wengine wakamtukana sana Dr. Amani Karume, wakawatukana na viongozi wengine Dr. Shein, wengine wakasema hapakuwa na haja hiyo, ya nini unawapa kichwa hawa? Na mmoja wao, na ndio huyo ambaye nataka kusema hapa, yeye ndio akajifanya ati ana hikma ya kutuliza wengine, akasema maneno ambayo tunaamini wala hayakuwa yake, na tunamjua nani anaweza kuwa kamtuma. Akawaambia sikushughulisheni haya. Na hili najua lile kundi la pili alilotaja mwenyekiti ambalo pengine tumo kwamba tunasema yatakuwa si ndio yale yale. Huyo alisema huko, akasema kwamba asikushughulisheni, kwani katika mazungumzo si tumeyavuta mpaka miezi minane. Kwa hivyo na hata katika hiyo hatua ya pili tutakwenda nao hivi hivi. Tunamwambia tafuta wa kwenda naye hivyo hivyo, sio ACT Wazalendo, watoto wa Maalim Seif. Haya yaliyofanyika wengi hamkuyataka, lakini ukweli ulipodhihiri, si nyote mlijazana Ikulu pale kwenda kuyashuhudia. Haikuwa khiari yenu wengine, si waumini wengine wa yale, lakini wakati ukifika. Kwa hivyo kama yalivyokuwa yale, na katika ya utekelezaji tunakuhakikishieni tutakula sahani moja, na chini ya Mheshimiwa Othman hatuna shaka na hilo inshallah. Mengine atakuja kuyafafanua mwenyewe, lakini katika hili nimalizie. Yuko mmoja jana akawashughulisha watu wengi sana, nafikiri mmeonaona taarifa huko, sijui mwenyekiti kakiuka, kavunja miko na pawa Kavunja miko, kavunja kanuni, kavunja maadili. Nilimuuliza asubuhi kule Konde, na hapa niulize, na nilimchallenge atutolee yeye wapi katika makubaliano, katika tamko na katika ajenda za kuchukuliwa hatua, au hata katika kumbukumbu za kikao atuoneshe wapi walipitisha miiko, pawa, kanuni na maadili. Lakini pili, sisi tumeingia makubaliano ya kuiweka nchi yetu katika mstari, kuirejesha kwenye reli, lakini hatukuunganisha vyama. Mna chama chenu, tuna chama chetu, na katika vyama vyetu tuna malezi tofauti, historia tofauti, utamaduni wa kisiasa tofauti. Msitulazimishe kufuata utamaduni wenu. Mna yenu, tuna yetu. Nyinyi inawezekana kwa utamaduni wenu ni kuwaficha watu wenu. Sisi tunaamini tuko hapa, tumewekwa kwa dhamana na mlotuchagua ni wanachama wetu, tunawajibika kwenu, kwenu nyinyi hakuna siri katika linalowahusu. Kwa hivyo kama wao utamaduni wao wa siri wabakie na wala huko watu waingilizi shauri yao. Lakini sisi hapa hivi ndivyo tulivyolelewa. Mnakumbuka katika muafaka wa kwanza Jumuiya ya Madola, kila hatua marehemu Maalim akiwaeleza, ama sivyo? Ukaja muafaka wa pili, sio kungoja makubaliano, yale mazungumzo yakiendelea. Mnakumbuka tulikuja mara ngapi hapa? Na muafaka wa pili nakumbuka mimi nilikuwa ndo kiranja mkubwa Maalim Kuntuma nieleze, sababu nilikuwa ndo katibu wa kamati yetu. Na hivyo hivyo kwenye maridhiano, mnakumbuka yalipomalizika tu, pamoja na watu walikuwa hawajafahamu, Maalim akaweka mkutano wa hadhara Unguja na Pemba kueleza huu ndio utamaduni wetu.